السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. ثم الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن والاه. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tusemeni alhamdulillah. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndiye anayestahiki kushukuriwa. Na kadhalika tuwe ni wingi wa kumswalia bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama ambavyo tuhimizaneni taqwa Allah, tuhimizaneni kuzidisha katika kiwango tulichonacho cha kumcha Allahu tabaraka wa taala, kwani hakuna atakayefaulu la leo la kesho siku ya Kiyama isipokuwa ni yule aliyekuwa akimcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika Ijumaa ya kwanza kabisa kuanzia tulipoingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1446. Leo ndio ufunguzi wa Ijumaa ya kwanza ya mwaka huu mpya, mwaka ambao tumefundishwa na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba tuuite al-aamul hijri, mwaka ambao uwafungamanishwa na kugura kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka Makka kuenda Madina. Jambo hili la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kugura kutoka katika ardhi ya Makka kuenda katika ardhi ya Madina ndilo ambalo liliwafanya masahaba wa Mtume wakiongozwa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, liliwafanya wakakubaliana kwamba mwaka wa Kiislamu wauite amun hijriyun, kwa sababu hijra ndiyo ilokuja ikauinua Uislamu na ikaufanya ukafika hapa ulipofika. Sasa kwa munasaba huu, na kwa kuwa hatutaki tutoke katika sehemu hiyo kwa sababu ndio wakati tunaouishi hivi sasa, kwa munasaba huu tukapenda tuje tuyazungumzie mambo mawili. Tuzungumzie kabla ya hijra na baada yake. Kabla ya hijra ni yapi yaliyokuwa na baada yake ni yapi yaliyokuwa. Na kwa kuwa khutba ya Ijumaa ni fupi mno, Hatutoweza kuyakusanya yote min albitha ila alhijra, na hatutoweza kuyakusanya yote baada alhijra ila almamat, bali tutachukua kitu kidogo kilichotokea kwa mtumi kabla ya kugura kwa muda kidogo, na kilichotokea kwa mtumi baada ya kugura kwa muda kidogo. Hapa twayakusudia masala mawili makubwa. Kwanza twakusudia takhtitatu nabii sallallahu alayhi wasallam qabla alhijra, namna mipango ya mtumi aliyoipanga kabla ya kugura. Kisha twakusudia ule undugu ambao mtumi aliuweka kwa maswahaba baada ya kugura. Hebu tuchukue khutba ya leo haya mambo mawili, kisha halafu tuyaoanishe na maisha yetu sisi ya hivi sasa. Mipango ya mtumi kabla kidogo ya kugura na namna mtumi alivyowaweka masahaba kuwa mandugu baada kidogo ya kugura. Jambo lolote ndugu zangu ambalo ni kubwa na ambalo latakiwa lifaulu na liende vizuri, ni lazima liekewe mipango. Bila ya mipango haliwezi kutimia, na likitimia basi lau lingelikuwa na mipango lingelitimia vizuri zaidi. Na hii hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa ni jambo kubwa, ni jambo adhim, ilikuwa ni lazima kuwe na mipango na mikakati ili jambo hili lifaulu na lisiteteleke wala lisiharibike wakati wa kutekelezwa. Sasa mipango ya Mtume aliyoipanga katika jambo hili ni mipango ambayo ilikuwa ni madhubut, ni mipango ambayo ilikuwa imekamilika na imetimia. Ndio maana jambo likawa. Jambo la kwanza, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye yuko mji wa Makka, atakaagure aende katika mji wa Madina, na bila shaka kinachompeleka Madina ni kwenda kuutangaza Uislamu akiwa huru, kwa sababu katika mji wa Makka alizuiliwa kuutangaza Uislamu akiwa huru. Mpaka ilikuwa akiwanadia wale wageni wanaokuja akiwaambia, ala hal man yahmiluni ila qaumihi, yuko atakayenibeba jamaa anipeleke kwa watu wake, liuballigha kalama rabbi, ili nifikishe maneno ya Mola wangu. Yuko mtu atakayenibeba anipeleke kwao nikawalinganie hao watu wake Uislamu, yuko? Kisha Mtume akisema, fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalama rabbi, hakika Makuraish, awakusudia watu wa Makka, hakika Makuraish wamenizuilia nisiyafikishe maneno ya Mola wangu. Sasa mpaka Mtume kunadi yuko atakayenipeleka kwao nikawanadie watu wake wenge katika Uislamu. Mpaka Mtume kunadi hivi, maana yake alijaribu njia zote pale Makka, lakini watu wa Makka wakamzuilia, hauwezi kuutangaza Uislamu ukiwa katika mji wetu wa Makka. Kwa hiyo Mtume yuatoka aende Madina kwa ajili ya kuutangaza Uislamu. Makka wamemkatalia, na amejaribu akaenda mpaka Taif wakampiga mawe. Kilichobakia ni kitu gani? Ni aende katika mji wa Madina baada ya kupata amri kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtumi hapa alianza kuupanga mpango wa kwanza. Nikienda kule Madina kwatakiwa kuwe kuna waumini, sio naenda hata muumini mmoja hakuna, kisha labda nifike itokee tena wamenikataa watu wa huko, itakuwa ni zero work. Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam mpango wa kwanza aliweka dauru da'wa, dori la kulingania watu katika Uislamu. Pati hii ya kulingania watu katika Uislamu Ni lazima ifanyike na mtu ambaye yuko huko Madina. Mtume akamchukua sahaba wake mmoja akiitwa Mus'ab ibn Umair, akamruhusu atoke mji wa Makka aende katika mji wa Madina, aanze kwenda kulingania watu katika Uislamu, ili siku Mtume akienda yeye iwe tayari kiko kikosi cha waumini kilichotengenezwa na nani huyo? Mus'ab ibn Umair. Mtume akamtuma huyu bwana aende katika mji wa Madina. Na Mus'ab ibn Umair Mtume alimchagua yeye kwa sababu alikuwa Mus'ab ni mfano mzuri kwenye jamii. Mus'ab ni kijana aliyekulia katika maisha ya kitajiri, ni kijana aliyekulia katika maisha ya raha, maisha ya starehe, maisha ya kutendekezwa. Wenyewe wanasema nguo alizokuwa akivaa Mus'ab ibn Umair hakuna kijana anayevaa pale Madina, ni nguo zile za ghali. Viatu anavyovaa hakuna vaae pale katika marika zake. Kila kitu mpaka manukato anaopakwa na mamake hayapatikani kwa kijana rika lake pale Madina, namna alivyokuwa akiwekwa vizuri na familia yake. Mus'ab huyu alifikia daraja hata akilala usiku mamake huja akamwekea sampuli fulani ya chakula hapo karibu na mto wake anaolalia, ili mwanangu akifungua macho wakati wowote mwenyewe apeleka mkono tu, atia chakula mdomoni, atafuna tafuna, arudi katika kulala. Hakuna kitu tabu ndani ya hiyo nyumba yao. Mus'ab alipouona Uislamu na akaslimu kwa siri, ikawa watu wake hawajui. Baada ya watu wake kuja kujua, walianza kumtesa, wakaanza kumdhalilisha, wakaanza kumsumbua. Mus'ab yule aliyekuwa akikulia katika maisha ya kitajiri alifikia mahali ngozi yake ukiitizama utamhurumia. Kimtizama ngozi yake ya mwili utamsikitikia kwa namna anavyoteswa, kwa namna anavyodhalilishwa. Mtume alimchagua huyu Mus'ab aende Madina kupeleka Uislamu akafanye da'wa, kwa sababu Mus'ab wale vijana wa kimaskini wakimwangalia watajiambia hii dini ni ya haki, mbona kijana wa kitajiri ameacha utajiri wao ameingia katika hii nini, katika hii dini? Yaonekana hapa ndipo penye ukweli. Na vijana wa kitajiri wakimwangalia pia na wao watajiambia hii dini ni ya haki, mbona mwenzetu amekubali kuacha kila kitu kwao aingie katika hii dini. Kwa hiyo Mus'ab alikuwa ni mfano mzuri kwa wale ambao hawana uwezo na wale ambao wana uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuiweka mipango ya kule Madina kwa kumtuma nani huyo? Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair alipofika kule alishirikiana na mmoja katika watu wa Madina akiitwa As'ad ibn Zurara. As'ad ibn Zurara ni mtu wa pale, ajua vile vichochoro, ajua yale majumba, ajua zile njia, akawa humpeleka nyumba hini, akampeleka pale, akampeleka kule, mpaka watu wakaanza kuingia katika Uislamu. Katika watu walioingia katika Uislamu kupitia mikono ya Mus'ab ibn Umair ni mabwana wawili ambao walikuwa viongozi wa kabila la Bani Abdil Ashhal, ambao ni Sa'd ibn Muadh na Usaid ibn Khudair. Hawa masahaba wawili walisilimu, aliyewasilimisha, aliyewasababisha wakaingia katika dini alikuwa ni nani huyo? Mus'ab ibn Umair. Hawa watu wawili kwa kuwa ni viongozi katika makabila yao, wakarudi katika makabila yao ya Bani Ashhal, Bani Abdul Ashhal, wakenda wakawalingania katika Uislamu, makabila yote yakaingia katika nini? Katika Uislamu, kabila lao lote. Ndiyo mipango ambayo Mtume aliiweka. Yeye bado hajenda ardhi ya Madina, lakini tayari kule Uislamu umeanza kuingia. Baada ya muda, Mus'ab ibn Umair alikuja Makka, alirudi Makka. Mtume bado hajenda Madina, alirudi Makka, na huku Amesuhubiana na wanaume 73 na wanawake wawili, jumla ni watu 75. Amekuja nao mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waje wamvoti Bwana Mtume, ambao ndo ile maarufu ikiitwa Bai'atur Ridwan. Alikuja nao mpaka kwa Bwana Mtume, tayari wameshaukubali Uislamu. Na ndio maana Mtume alipogura akiingia Madina, alipokewa kwa twala albadru alaina min thaniyatil wadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi da'in ayuha almab'uthu fina ji'ta bil amri almuta'. Mtume alipokewa na watu ambao tayari washaingia katika Uislamu, wakimwambia ayuha almab'uthu fina, ewe uliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwetu sisi kuja kutuongoza, tambua ya kwamba jita bil amri almuta', umekuja kwa amri itakayotuiwa, yani utakachotuamrisha sisi tutafanya nini? Tutakutii, kwa sababu wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa mpango wa kwanza wa Mtume alipeleka watu kule Madina, ambaye ni Mus'ab ibn Umair, kwa ajili ya kwenda kuutangaza Uislamu, na jambo hilo lilifaulu kwa njia nzuri kabisa. Sasa yeye mwenyewe Mtume huku akawa yuwafanya yale maandalizi ya kwamba atoke aelekee sasa kule katika mji wa Madina, baada ya kuwa ashawaruhusu maswahaba fulani fulani wagure waelekee katika mji huo. Cha kwanza Mtume ama cha pili Mtume alichokifanya, maandalizi yake ya kutafuta wanyama watakaotumia katika safari na kila kitu, yalitumia takriban miezi minne. Miezi minne mizima kuhakikishwa kwamba wanyama hawa watatupeleka vizuri, hichi kiko sawa, jambo fulani tushaliweka vizuri, kwa muda wa miezi mingapi? Minne. Ndio ikifika Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume, haya sasa tushakupa ruhusa na wewe toka uende katika mji wa Madina. Sio Mtume aanze kutafuta tafuta sasa, haya nisharuhusiwa tena, natumia farasi gani, natumia ngamia yupi, maji ya wapi ambayo nitakunwa njiani, chakula. La, iwe kila kitu kishapangwa tangu wakati wa nyuma. Hii ndiyo takhtitu nabii kabla alhijra, mipango ya Mtume aliyoipanga kabla ya kugura kutoka Makka kwenda wapi? Kwenda Madina. Hili lilikuwa katika mipango ya Mtume aliyoipanga. Katika kugura huku Mtume aliwahusisha watu wazima, ni ile tunayoiita daurul kibar, dori ama pati ya watu wazima. Hapo nyuma tumesema yuandaa vipando vyake vya kusafiri na nini kwa muda wa miezi mingapi? Minne. Haya yalikuwa yakifanyika, wenyewe wasema bisirriyatin tamma, kwa usiri mkubwa, kwa sababu habari kama hizi lau za penya kidogo, wale jamaa maadui wa Bwana Mtume wanaweza wakavuruga mipango yote ambayo Mtume yuwaipanga. Na tangu mwanzo walikuwa na barlamani yao, bunge ambao likiitwa Darun Nadwa, wakenda wakiketi kwa ajili ya kushauriana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wamfanye nini, wammalize vipi. Hata moja katika masiku walipoketi kushauriana tufanyeje, alikuja akaingia katika kikao chao Iblis. Iblisi aliingia pale, walipomwangalia hawamjui huyu mtu haishi hapa. Walipomuuliza wewe ni nani, akawaambia ana sheikhu Najdi, mimi ni shekhe wa kutoka sehemu za Najdi. Najdi ni kule Mtume alikosema kutatoka pembe za sheitani, yani ni kule alikotoka Muhammad ibn Abdul Wahhab, yani ni kule kulikotoka Wahabi, Mtume ambako alikataa kukuombea Mungu. Iblisi siku ile alipokwenda alijitambulisha kwamba yeye atokea huko, akaketi nao katika kikao, watu wakawa washauriana wafanyeje. Yeye pia akatoa maoni yake, akasema mbona kwatolewa maoni mengi hapa, sisikii maoni fulani, maoni yako ngani? Na yeye pia akatoa maoni yake, watu wasijue kwamba waliojumuika naye katika kupanga kumuua Bwana Mtume alikuwa nani ule? Ni Iblis alayhi laana. Kwa ajili hiyo, lau ile jambo ile siri itatoka, mipango itavurugika. Kwa hiyo mipango ilipangwa kwa miezi minne, lakini bisirriyatin tamma, na Mtume Akaingiza na dori la watu wazima, daurul kibar, ambaye aliyecheza dori kubwa katika watu wazima alikuwa ni Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu yeye alicheza pati ya kushirikiana na Mtume katika hii safari. Kila alipotaka kutoka, Mtume alikuwa akimwambia we subiri, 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 mpaka Mtume alipopewa idhini na Mwenyezi Mungu alikwenda nyumbani kwa Sayyidina Abu Bakar. Wenyewe wasema ilikuwa ni waktu dhahira, jua limesimama vizuri. Alipofika akabisha, Sayyidina Abubakar akamwambia watu wake, Mtume muda kama huu si rahisi kututembelea, yaonekana kuna jambo. Alipofunguliwa mlango akaingia, akamwambia Sayyidina Abubakar, walioko humu ndani waondoe kidogo, kama ilivyoelezwa katika Ar-Rahiqul Makhtum cha Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri. Mtume Sayyidina Abubakar akamwambia, hao watu wa nyumbani kwangu hawana neno. Mtume akamwambia idhini imekuja. Sayyidina Abubakar akamwambia, Rasulullah, as-suhba, naomba kusuhubiana nawe. Mtume akamwambia, ndo hilo hilo nilokuja kukwambia kwamba katika hii safari mimi nitasuhubiana na wewe. Na ndio maana akapata bahati Sayyidina Abubakar ya kutajwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Sahibu wa Mtume ni Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Ndio maana wanazuoni wanasema yafsuqu ar-rajulu biinkari suhbati as-sahabi wa yakfuru ar-rajulu biinkari suhbati Abi Bakr. Mtu atahesabiwa ni fasik atakapopinga uswahaba wa sahaba fulani, akasema huyu si sahaba wa Mtume, atakuwa fasik. Lakini atahesabiwa ni kafiri atakapopinga uswahaba wa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiqi radhiyallahu anhu, akasema Sayyidina Bakar hakuwa sahaba wa Mtume, hakuwa rafiki ya Mtume, ni kafiri hapo hapo mtu huyo, ni atamke tena shahada kwa upya. Sayyidina Bakar akaipata bahati hiyo. Katika mipango ambayo Mtume alipanga, alishirikisha vijana wanaita daurul fityani al-aqwiya, dori la vijana wale wenye nguvu. Anayekusudiwa hapa alikuwa ni Sayyiduna Aliyun karramallahu wajhah. Sayyidina Ali alishiriki katika jambo hili la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam la kugura. Wakati Mtume alipomwamrisha Sayyidina Ali akamwambia, na kutaka ulale katika kitanda changu. Na siku hiyo Mtume akimwamrisha, ndio kikao kule kishapitisha kwamba Mtume Muhammad tumuueni. Tutamuua vipi? Kwa sababu lao atatoka mtu aende akamuue, familia anayo, watu anao, watakuja watake kulipiza kisasi. Sasa la kufanya, tufanye ni mbinu ambayo familia yake haitoweza kulipiza kisasi. Mbinu gani? Tuchukueni katika kila kabila barobaro mmoja. An ya'khudhu min kulli qabilatin shabba, kila kabila wachukue barobaro huyo mmoja. Wayajtamiu amama darihi, wale mabarobaro wakusanyike mbele ya nyumba ya Mtume. Fa idha kharaja, Mtume akitoka tu, dharabuhu dharbata rajulin wahid, wampige Mtume pigo la mtu mmoja. Yani kila mmoja ashike silaha, wampige Mtume kwa pamoja wote. Lengo la kufanya hivyo, liyatafarraqa damuhu fil qabail, damu ya Mtume iingie katika makabila yote, kila kabila liwe limeshiriki katika kumuua. Likishiriki, fala yaqdiru aqaribuhu ala muharabati alarabi kullihim, jamaa za Mtume hapo sasa hawatoweza kuwapiga vita Waarabu wote, kwa sababu Waarabu wote wameshirikiana katika kumuua nani? Mtume Muhammad. Sasa familia moja kweli itaweza kupigana na familia zote? Jibu lake haitoweza. Wakakubaliana kutumia mpango huo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule usiku ambao mpango ushapangwa na ushatimia, leo usiku ndo utatekelezwa, Saidina Jibril alayhi salam akamteremkia Mtume akamwambia, leo ndio ile siku ambayo jamaa wamepanga. Kwa hiyo Akamteremkia akamweleza yale aliyomweleza. Mtume akamwamrisha Saidina Ali alale kitandani kwake, ajifinike na kishale chake ambacho Mtume alikuwa akijifinika nacho, ili kila wakitizama waone Mtume yuko. Mtume akatokana hapo hapo, na katika hao walioko hapo Iblisi yuko pia, na yeye alikuwa ataka ashiriki, na Mtume akatoka akawasomea suratu Yasin mpaka akafika waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Tumejaalia mbele yao kuna vifiniko, nyuma yao vifiniko, yani kumeziba, mbele kumezibwa, nyuma kumezibwa, hivyo basi tumewafinika hawaoni lolote. Mtume akawanyunyiza mchanga akatoka na wako hapo hapo. Kutubu sira vyaeleza kwamba kulipita mtu wakati huo akamwona Mtume akitoka. Baada ya Mtume kutoka, ule mtu aliwaamsha wale, akamwambia jamaa, vipi mwafanya nini? Wale wakasema tumsubiri Mtume Muhammad atoke. Akawaambia ashatoka. Wale wakaangalia wakachungulia kitandani, wakamwambia yule pale yualala. Wakarudi kusimama pale pale mpaka usubuhi. Mtume huyo ametoka na kuambiwa, wameambiwa, lakini hawakuweza kutambua ile hikma ya Mwenyezi Mungu. Vijana walipangwa na Mtume wakashiriki katika hijratun nabii. Kwa mipango ilipangwa vizuri. Katika jumla ya mipango ni kitu kinachoitwa ishrakun nisa, kuwashirikisha wanawake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili kubwa aliwashirikisha wanawake, na wao pia, kwa sababu wanaweza kufanya jambo na likaenda vizuri. Alishiriki Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, alishiriki Sayyidatuna Asma radhiyallahu anha, na hawa wote ni banat za Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Walishiriki katika kuandaa vitu vya kusafiria, walishiriki katika kuangalia wale wanyama, walishiriki katika kila kitu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka na Sayyidina Bakar. Wakawa wamepanga tutakwenda katika pango, ndani ya pango tutaketi siku tatu. Si mambo yalifanyika ghafla haya. Tutaketi siku tatu ndani ya pango ili ile moto, nguvu na ile hamu ya watu kututafuta itakuwa imepungua. Wametutafuta siku ya kwanza hawakutupata, siku ya pili hawakutupata, siku ya tatu itakuwa ule moto umepungua. Sisi tutatoka siku ya nne, tutaendelea na hijra yetu. Sasa watakapokuwa katika pango ni lazima wawe waletewa chakula. Watakaa vipi siku tatu pale bila chakula? Waliokuwa wakiyafanya hayo ni banatu Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hapa tumkusudia Sayyidatina Asma dhatu nitaqain. Huyu ndo alikuwa akihakikisha chakula chamfikia Mtumi pamoja na babake pale ndani ya pango katika siku walizokuwa wako pale katika pango. Sayyidatina Asma akiwa yuwapeleka chakula kule, kuna zile nyayo anavyotembea kuelekea kule, watu wanaweza wakaziona wakatambua kwamba upande huu ndo mtume yuko. Hili jambo hawakulisahau. Wakamweka mtumishi wa Sayyidina Bakar aliyekuwa akichunga mbuzi zake akiitwa Amir ibn Fuhaira. Wakamwamrisha huyu awe akizichunga zile mbuzi upande ule kwenye hizo nyayo, ili mbuzi zipoteze zile nyayo, watu wakija waone hapa kumepita mbuzi, kumbe kulipita na mwanadamu pia, wasiweze kujua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko upande huu. Mbali na kwamba atafuta zile nyayo, lakini pia akifika kwenye pango kule atawapelekea maziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Sayyidina Bakar, watapata maziwa ya kunwa wakiwa pale katika nini? Katika lile pango. Ndio pale tunaposema jambo lolote ambalo ni la msingi, jambo lolote ambalo ni la muhimu, ni lazima ulipangie. Na katika mambo ambayo ni muhimu ni jannatullah, pepo ya Allah aliyoandalia waumini. Lazima uipangie. Wafanya nini kuipata? Wenda mbio zipi kuipata? Au watakaije tu hivyo, yani yenyewe yenyewe?
La, lazima uwe na mipango katika kila jambo, na mpango mikubwa iwe ya nitaipata vipi pepo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekwa huyo Amir ibn Fuhaira, ikawa hufuta zile nyayo kwa kuwachunga mbuzi, na kina Mtume kule wanapata maziwa. Lakini isitoshe Mtume akakiweka na kitoto kidogo Abdullah ibn Abi Bakr as-Siddiq, mtoto mdogo huyu kazi yake ni kupita pita katika zile baraza baraza za Makureish kule Makka, apite ajifanyia cheza cheza, asikize kwaongelewa nini, alafu azinyake zile habari, yeye pia azipeleke huko. Kwa katika siku tatu wako ndani ya pango, chakula chaja, maziwa yaja, na habari zinazoendelea huku Makka pia zaja. Watu hawana shaka, waona kitoto kidogo hichi cha pita pita, kumbe hicho kitoto kiko katika mission kubwa kilichopangiwa na chaitekeleza mission yake kwa namna mzuri, na mambo yakatimia. Hapa Mtumi akampanga mtu wa mwisho akiitwa Abdullah ibn Uraiqit. Abdullah ibn Uraiqit huyu ndiye ambaye alipangwa atakuwa mwenye kuwaelekeza njia za kwenda Madina. Madina ni lazima tupate mtu atakayetupeleka katika zile njia ambazo watu huwa hawazifuati, watu hawatumii njia hizo. Kwa hiyo awe ni mtu hodari wa barabara. Nani mtu huyo? Hakuna zaidi ya Abdullah ibn Uraiqit. Abdullah ibn Uraiqit wakati huo si Muislamu, alikuwa kafiri, lakini alikuwa ni mtu ambaye yuaminiwa, ni mtu ambaye hana neno. Akapangwa na ndiye aliyemchukua Mtumi baada ya siku tatu. Alimfuata Mtumi na Saidina Abubakar kwenye pango. Alikuwa ashaambiwa kabisa, tutakuwa kwenye pango siku ya kwanza, ya pili, wewe utakuja siku ya nne wakati fulani. Na wakati huo huo ndio aliyokwenda mpaka pale, na wale wanyama wawili Mtume na Saidina Abubakar wakapanda, akaanza kuwaongoza njia. Na ndiyo maana aliwaongoza njia kiuhodari wa hali ya juu. Bwana huyu uhodari mkubwa. Alipoondoka na wao, alianza kuwapeleka zile njia ambazo ni nadra watu kuzifuata njia hizo. Sasa hapa tulipofika, tukienda na njia hii, huku mbele tuweza kuta watu, twendeni na njia hii, mpaka wakaingia katika Madina wakiwa salama, wakiwa hakuna tatizo lolote. Ingawaja alifaulu katika kujua wako wapi yule bwana akiitwa Suraka, yeye peke yake alifaulu, lakini hakuweza kufanya jambo lolote. Suraka alikuwa ana kipaji yeye cha akitizama chini namna hii, nyayo za mnyama zimepita, akiziangalia yajua huyu mnyama amepita lini, amepita saa ngapi. Akiangalia choo yajua. Hata yule nani huyu Abu Sufyan pia alikuwa na kipaji hicho. Katika ukisoma katika vita va Badri, Abu Sufyan alipokuwa akiongoza msafara wa Makureish, alipofika mahali alipohisi kwamba sisi twafuatwa, aliona choo namna hii cha mnyama akakichukua, akakifanya fanya namna hii, kukatoka tembe tembe za tende, akasema hizi ni za watu wa Madina, inaonekana kweli mimi nafuatwa. Yaani hodari, mtu akiangalia hivi ajua hii tembe ya tende hii, hizi ni tende za Madina. Makka tende zetu hazina tembe za design hii. Kila mtu alikuwa na hodari. Yule mwingine alikuwa akiitwa Mujazziz wakati wa Mtume, alikuwa hodari wa kuregesha nasaba. Wenyewe wasema kana mujazzizun qaifa, alikuwa hodari akimwangalia mtu yakwambia yule mbabako kweli, na yakwambia yule si babako, na huwa siye kweli. Mpaka kulikuwa na sahaba katika masahaba wa Mtume, watu wakimtilia mashaka kwa babake. Siku moja Mtume ameketi na Mujazziz, huyo sahaba akapita, akamwangalia yule bwana Mujazziz, akamwangalia kisigino, bwana akapita. Baada ya muda kidogo akapita babake, bwana akamwangalia kisigino, kisha akasema inna hadhihi alaqdam ba'dhuha la min ba'd, hivi visigino vaingiliana, hivi ni visigino vya mtu na babake. Mtume pale pale akasikia raha, akamwambia masahaba, mwamsikia Mujazziz amesema nini? Huyu si vile mlivyokuwa mumtilia mashaka, yule ni babake kweli, kwa sababu neno la Mujazziz ni neno limekubalika akija katika masala ya nasaba.
Wale wengine walikuwa hodari katika kupambanua baina ya maneno ambayo ni mashairi na maneno ambayo ni maneno ya watu wa zamani na maneno ambayo si gurupu yoyote katika hayo, si maneno ya waganga, si mashairi, si maneno ya makuhani. Ndio pale wakamtuma ule bwana, wakamwambia akamsikize Mtume Muhammad, ukipata anaoyasema kweli, ukija ukituambia tutaslimu sote, ukipata ni urongo hatuendi kuslimu. Bwana akaenda kwa Mtume, akamsikiza Mtume na akagundua ya ukweli aliyoyasema, lakini akajiuliza moyoni, hivi ni kiri kwamba ni mkweli watu wote waslimu? Hapana, hapana. Qur'ani ikatuambia faqutila kaifa qaddar thumma qutila kaifa qaddar thumma nadhar thumma abasa wabasar thumma adbara wastakbar. Baada ya yote watu wamemkusanyikia, ehe, unkwenda umeyapata vipi maneno yake? Ni ya kiganga, ni ya kichawi, ni mashairi, ni ya urongo, na yuajua ya ukweli. Watu wamsikiza yeye, akafikiria, akakunja sura, mwisho akamwambia in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qaulul bashar. Ni maneno ya uchawi tu jamaa, maneno ya mtu. Watu hawakumwamini Mtume kwa sababu yake. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fakutila, amelaaniwa. Sasa watu walikuwa na vipaji vya aina hiyo. Suraka yeye alikuwa kipaji cha kufuatilia alama na nyayo, ndio yeye peke yake alifuatilia mpaka akampata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia sikuache bana, tumeambiwa atakayekupeleka ngamia 100. Sasa ina maana nikikuacha naacha utajiri. Akitaka kumsongelea Mtume, farasi wake akaanza kudidimia chini ya ardhi. Akamwomba Mtume, niombee nitoke. Mtume akamwombea akatoka. Niombee nitoke, sitokushughulikia tena. Akatoka. Mtume akianza kwenda akamfuata, akadidimia mara ya pili, niombee nitoke, sitokufuata tena. Mtume akamwambia mara ya tatu utakwenda kabisa bosi. Akamwambia kabisa, mara ya tatu utakwenda. Akaona inshaona ya kwanza na ya pili, nitakwenda kweli. Akaanza kugeuza njia. Mtume akamwambia, waonaje wewe Suraka siku utakapovivaa vikuku vya Kisra na Kaisar? Kisra na Kaisar ni katika wafalme wa zama hizo. Sasa zile wanazovaa wao humu, zile vikuku vile vya dhahabu, waonaje siku hiyo uje uvivae wewe? Iko siku utavivaa. Suraka asema, alisilimu baadaye, asema niliishi maisha yangu yote naisubiri hii siku. Mtume aliniambia nitakuja vivaa, nasubiri nije mvivae, na kweli alikuja akavivaa vile vikuku vya Kisra na Kaisar kama Mtume alivyomwambia wakati huo. Ndugu zangu, katika hii nukta ya kwanza nini tulikuwa twazungumzia? Tulikuwa twaelezana ya kwamba jambo la kugura halikufanyika baina ashiyatin wa duhaha, yani kulaliwe kwa mkiwe twende, lilikuwa ni jambo lililopangiwa. Huu ni upande wa kwanza ambao katika heading yetu tumeita kabla ya hijra. Upande wa pili kwa haraka haraka ambao tumeuita baada ya hijra ni Mtume alipoingia katika mji wa Madina kuwaeka watu wawe ndugu, watu ambao wana miaka na miaka wakionana maadui. Aliwaeka ndugu Aus na Khazraj, aliwaeka ndugu Almuhajiruna wal Ansar, undugu ambao ukisoma katika vitabu vya sira ni undugu wa maajabu kabisa. Undugu ulifikia mahali Mtume akawafundisha kwamba wanarithiana, yani aliyekuja kutoka Maka akaja Madina yuashikwa mkono, halafu yuambiwa mtu wa pale pale Madina, huyu ndugu yako, ukifa yuakurithi. Undugu ulifikia hapo, sio wa damu, lakini watu warithiana, ingawaja baadaye masala hao yakaondoshwa katika kabla kidogo ya vita vya Badri au baada kidogo ya vita vya Badri, lakini kabla ya hapo leo ndugu ulikuwa ndugu wa nguvu kabisa. Nenda ukasome katika vitabu uone namna ulivyoelezwa kwa lugha mzuri mzuri. Undugu huu Al-Imam Muhammadul Ghazali amesema maana ya Mtume kuuleta ilikuwa ni maana hii: antadhuba asabiyatul jahiliya, vile vishipa vya kijahilia watu kupigana ovyo ovyo viondoke. Fala hamiyata illa lilislam, kusipatikaniwe watu kuwa na vishipa vya kikwao vya kikabila yao, ila kishipa iwe ni kishipa cha nini? Cha Uislamu peke yake. Wa antasquta fawariqu nasab, vianguke vile vitu ambavyo twaviweka kwa ajili ya nasaba, undugu wa kinasaba, ujamaa wetu wote tuuangushe. Walaun, mambo ya rangi, kubaguana kwa rangi kuondoke. Walwatan, Kubaguana kupitia miji, mimi kwetu ni hapa, yule kwao ni kule, kuondoke. Fala yataqaddamu ahadun au yataakhar illa bimuruatihi wa taqwah, ifikie mahali undugu ule anayetangulizwa mbele sio kwa rangi, sio kwa lolote, ni kwa sababu ya murua na uchamungu wake. Anayecheleweshwa nyuma sio kwa rangi wala kwa lolote, bali amecheleweshwa kwa sababu ya murua na uchamungu wake. Mtume aliwafundisha masahaba wakafika hapo. Katika Uislamu hakuna rangi, hakuna lolote, kilichoko ni attaqwa peke yake. Mtume aliuhimiza undugu huu kwa maneno mbalimbali. La yadkhulu aljannata man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, peponi haingii mtu ambaye jirani hamwamini yeye kwa vitimbi vyake. Manake ishi na jirani vizuri ni ndugu huyo. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, imani yako haitimii mpaka umpendelee ndugu yako unachojipendelea wewe mwenyewe. La tabaghadhu wala tahasadu wala tadabaru wakunu ibadallahi ikhwana, musiusudiane, musichukiane, musipiane nyongo. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kuweni ni ndugu. Mtume aeleza haya, watu wapendane, watu wawe kitu kimoja. Wala yahiqu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, si halali kwa Muislamu atete na ndugu yake wakae katika ugomvi mpaka zizidi siku ngapi hizi? Tatu. Manake watu wajihisi kwamba ni ndugu. Laisa almu'minu billadhi yashba'u wajaruhu jai'un ila jambihi, mu'min hawezi kuwa na iman wakati ameshiba, jirani yake hapa ana njaa. Mtume akafundisha kwa vitendo na kwa maneno kwamba watu wajikute wao ni kitu kimoja, wao ni nini? Ni ndugu. Ndugu zangu Waislamu, niafunge maneno yangu haya kwa kukusanya hizi nukta mbili: kabla ya mguu Mtume kugura, mipango aliyoipanga, na baada ya Mtume kugura, undugu alioleta. Tukusanye haya mambo mawili, mipango ya Mtume na hunu ndugu. Haya mambo mawili tuyalete katika maisha yetu ya kawaida, mimi na wewe tujiulize maswali fulani fulani. Kwanza, ni mara ngapi sisi kwa sisi watu wa kutoka katika familia na nyumba na ukoo mmoja hukatana, hawataki kuelewana mpaka watu wakakimbia katika kuzikana? Mara ngapi mambo haya twayaona? Yule mtumi aliyekuwa amepanga mipango, ukisoma jambo hilo, hebu tujibu, una mipango gani ulioipanga ya kuiweka familia yenu pamoja? Familia yenu yasambaratika, familia yenu yagawanyika. Mipango ambayo wewe waiendea mbio, familia yenu irudi ishikane, ni mipango gani? Wewe hujui kama kushikana familia ni jambo kubwa hilo? Na jambo lolote kubwa lazima liwekewe mipango. Iachilie mbali masala ya ufamilia, sisi majirani kwa majirani, ni mara ngapi jirani huyu hakubaliani na jirani huyu na watu washangilia ule ugomvi wao? Tuna mipango gani tulioiandaa ya kuhakikisha majirani wamekuwa kitu kimoja? Nyumba ya jirani huyu ikiguswa, umegusa nyumba za majirani wa mtaa mzima. Tuna mipango gani tulioiweka? Tuna mipango gani tulioiweka katika kuhakikisha miji yetu ina amani, miji yetu ina usalama, miji yetu ina raha? Utatembea wakati wowote hauna wasiwasi, utatoka wakati wowote hauna wasiwasi. Mikakati na mipango ambayo tumeiweka ni gani? Mtume atujulisha Muislamu lazima awe mtu wa mipango. Halali na kuamka na kufanya kitu, lazima awe na mipango. Sisi Waislamu, maumbile yetu sisi ni ndugu, maumbile yetu sisi ni kitu kimoja, maumbile yetu sisi ni wamoja. Tuna mipango gani katika kuuregesha undugu wetu huo? Tuweke mbali rangi zetu, tuweke mbali kabila zetu, tuweke mbali mataifa yetu, tuweke mbali kila kitu chetu, tuutangulize mbele nini huo? Uislamu. Huo umetukusanya sote, ni wamoja chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya ndiyo ambayo twayafaa tuyasome pale tunapopitia kabla ya hijra na baada yake, mipango Mtume aliyoipanga na namna alivyoweka watu undugu baada ya kugura. Na sisi Tusiondoke hapa na tusiuendeleze huu mwaka, na leo ni Ijumaa ya kwanza, ila kila mmoja ratiba yake ni kuikusanya familia yake pamoja, ni kuwaeka jamaa zake pamoja, ni kufanya jamii yake iwe kitu kimoja, watu waelewane, watu wawe ndugu, ugomvi katika familia uondoke, balaa katika familia ziondoke, kwa sababu kwa hayo ndio tutakuwa twamfurahisha na twamridhisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ugomvi ukiweko, balaa zikiweko, twamkasirisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi ni ndugu, tudumishe undugu wetu, tudumishe upendo kati yetu, na Mwenyezi Mungu atatusaidia katika hayo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.